Wanazuoni katika mtizamo wa sasa, je, anafaa mtu kukusanya swala yake kabla hajaanza safari? Mmeelewa eh? Mathalan, sisi tunaondoka saa 8:30, tunakwenda zetu airport saa 7 ili tuondoke saa 8, saa moja kabla, sio? Dhuhuri tunaiswali airport, hakuna shida, na msikiti uko pale nje, tunaswali dhuhuri kwa jamaa, tunaingia ndani, lakini asiri haitatukuta pale. Je, yafaa sasa kumaliza na alasiri moja kwa moja? Wanazuoni wanaruhusu. Miongoni mwa wanazuoni waliozungumza masala haya ni Ibn Uthaymeen rahimahullah, asema ikiwa msafiri anayesafiri hakutokuwa na kituo njiani cha safari, basi anaweza kuswali dhuhuri na alasiri kabla ya fanyaje, kabla ya kuondoka, katika mlango wa nini, wa udhuru. Kwa nini tunasema hivi? Mathalan, ndege inakaa hewani masaa 12 pangineyo au 14, pale anasema yajuzu. Umeelewa? Lakini au ukiingia kwenye gari, ukiingia kwenye gari haina tabia ya chai wala kuchimba dawa, yajuzu. Lakini kama kuna vituo, kuna chai, kuna kuchimba dawa, swali ya dhuhuri peke yake. Na la shaka mabasi yetu yako hivi. Tuko pamoja? Umeelewa? Lakini ndio hii nitakutanabaisha. Kwa hiyo kama safari yako mathalan unaondoka na ndege ile saa 9, kule unakofika utafika saa 4 na hakuna kituo, wanasema unaweza ukaswali dhuhuri na nini na lasr. Lakini kama unafika kabla ya magharibi, la, unakwenda Dar es Salaam, ndege inaondoka saa ngapi? Saa 9, sawa, masaa mawili pangineyo au mawili kasoro, la, utaswali dhuhuri peke yake. Tena dhuhuri utaswali kawaida kwa sababu uko mjini kwako. Hii ni yule mtu yuko mjini kwake. Ama msafiri aliko, hukumu yake ni hiyo hiyo, sio? Umeelewa?